Basi mwenyekiti wa taifa wa bodi ya Parole Augustine Mrema amewataka vijana kuepuka uhalifu ili kupunguza msongamano gerezani. Mrema ameyasema hayo katika mahojiano maalumu na Mlimani TV, huku akiwataka vijana wote nchini kutoshiriki katika maandamano yoyote ambayo yatasababisha. Mwandishi wetu Angela Matayo.
Mara baada ya hivi karibuni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutangaza Septemba 1 kuwa ni siku ya kufanya mikutano nchi nzima kwa madai ya kuchoshwa na utawala wa awamu ya tano uliopiga marufuku mikutano ya kisiasa ya upinzani.
Kwa sababu mikutano ya hadhara na shughuli za hadhara, shughuli za kisiasa ni haki ya kidemokrasia katika taifa, na kwa sababu rais na jeshi lake la polisi wamepiga marufuku mikutano ya kisiasa, na sisi kama chama kikuu cha upinzani tunatambua kabisa kwamba mikutano ya hadhara ndio mahali muhimu pa kucheua matatizo yetu, pa kuyajadili matatizo yetu, na ni wajibu wetu wa kazi ya kisiasa na wala sio fadhila ya rais. Chadema tumesema tunaitangaza siku ya tarehe 1 Septemba mwaka 2016 kama siku ambayo itakuwa ni siku ya mikutano nchi nzima ikiwemo maandamano.
Na rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli naye aliweka wazi kuwa yeyote atakayekaidi agizo la kutoshiriki katika operesheni hiyo kitakachompata hatosahau. Katika karipio lake dhidi ya operesheni hiyo, Dr. Magufuli alifafanua kuwa uongozi wake ni tofauti, kwani umelenga katika kuhakikishia amani wa Tanzania, na yeyote atakayethubutu kuivunja amani hiyo na kuingiza masuala ya vurugu nchini hatovumiliwa.
Watajitokeza tokeza wengine wa kuwachonganisha chonganisha, na wako wengine ambao wanapenda maandamano tu, na saa nyingine wengine watasema wamezibwa kuzungumza. Wakati walipoziba midomo tuliwaruhusu, walipozungumza juzi watafanya maandamano tumewaangalia. Watakaoleta vurugu mimi nitawashughulikia kikamilifu bila huruma, na wasije wakanijaribu. Mimi ni tofauti sana.
Na sasa mwenyekiti wa taifa wa bodi ya parole Augustino Mrema amewataka viongozi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuachana na maandamano ya UKUTA ifikapo Septemba 1 mwaka huu, kwani yatasababisha uvunjifu mkubwa wa amani, na kusisitiza kuwa hakuna nchi yoyote iliyoendelea duniani kwa maandamano, na kuwataka vijana kutoshiriki katika maandamano hayo.
Ndio umesikia tunataka mikutano nchi nzima, tunataka maandamano nchi nzima. Maandamano ya kwenda wapi? Hivi tatizo la wananchi sasa hivi, mwaka jana kwa uchaguzi mkuu umeisha, kila mtu kiwe chama cha upinzani, kiwe chama tawala, kuna mambo tumeahidi wananchi, tutatengeneza madawati, tutajenga madarasa, labda maabara. Yaani badala ya vyama hivi kusimamia yale walioahidi, wanataka kutembeza watu nchi nzima. Sasa mimi nataka niwaonye, asiyejua kufa angalie kaburi. Na mimi nawaonya kama mtu nilikuwa waziri wa mambo ya ndani, najua nimesimamia polisi miaka 5, najua ninachokisemea. Nimekuwa waziri wa kazi na maendeleo ya vijana, nimekuwa naibu waziri mkuu, mtu wa tatu kwa madaraka kutoka rais. Kwa hiyo sio mtu niliokotezwa barabarani tu ninasema maneno. Nataka kuambia Watanzania, asiyejua kufa angalie kaburi. Huko tunakopelekwa sio kuzuri. Hatima yake nchi hii tutaivuruga kwa utashi wa watu wachache.
Kuhusu uteuzi wake wa kuwa mwenyekiti wa bodi ya paroli, Mrema amesema kazi yake kubwa hasa baada ya kuchaguliwa katika nafasi hiyo na Rais John Magufuli ni kutembelea magereza mbalimbali nchini na kujionea hali halisi ya magereza hayo pamoja na kujua changamoto zinazowakabili wafungwa. Hata hivyo, alikiri kuwa kuna msongamano mkubwa kwenye magereza na kueleza kuwa kabla ya kuyatembelea ataanza kuelimisha wananchi umuhimu wa kupunguza vitendo vya uhalifu, lengo likiwa kuepusha idadi kubwa ya watu kufungwa magerezani, hivyo kupunguza msongamano kwenye magereza nchini. Paroli ni utaratibu wa kisheria unaompa fursa mfungwa aliyehukumiwa kutumikia kifungo gerezani cha miaka 4 na kuendelea kutumikia sehemu ya kifungo chake katika jamii kwa masharti maalumu baada ya kukidhi vigezo na kutotakiwa kutenda makosa yote ya jinai kwa muda wote uliobaki wa hukumu za kifungo alichohukumiwa. Wafungwa wa aina hiyo wanakuwa chini ya uangalizi au ufuatiliaji madhubuti kuhakikisha hawakiuki masharti hayo kwa mujibu wa sheria.
Ukienda kule magerezani kuna watu wa aina mbili. Aina ya kwanza ni wafungwa waliofungwa, na ni wengi, wanafika karibu 18. Lakini kuna mahabusu ambao nao ni wengi.
zaidi hata ya wafungwa magerezani. Kwa hiyo rais anachotaka ni kwamba ile idadi ya wafungwa walioko magerezani tutumie sheria ya parole kuwaondoa, na mimi ndo mwenyekiti wa taifa wa parole. Sheria ya parole inanitaka mimi kuangalia wale wafungwa ambao wamekaa gerezani zaidi ya miaka 4 au wametumikia theluthi moja ya vifungo vyao, ile sehemu moja waweze kumalizia kule gerezani, lakini sehemu ya pili watoke nje kwenye vitongoji, kwenye miji, kwenye mitaa, wamalizie ile sehemu ya pili.
Katika hatua nyingine, Mrema amesema madereva wa pikipiki wamemuomba wasaidie kuepukana na adha ya kukamatwa ovyo na polisi na polisi jamii wanaodaiwa kuomba rushwa au kuwapa makosa yanayohusu usalama barabarani. Mrema amewataka madereva hao kutambua kuwa wana rais wa nchi mzuri ambaye ana kiu ya kuwa na Watanzania na hasa vijana wanafanya kazi kwa bidii na kuepukana na vitendo vya uhalifu, na kuwataka askari polisi kufanya kazi zao kwa weledi, kwani taifa linawategemea.
Nimetoa agizo kwamba kama mtu anajipenda apokee rushwa, lakini kama anataka kazi yake ifutike siku hiyo hiyo, awe aendelee na tabia ya kudai rushwa. Kwa sababu vijana hawa nimewapa maagizo kwamba mtu yoyote atakayewadai rushwa, awe polisi shirikishi, awe polisi jamii, awe polisi wa kawaida, wamwandike jina, wampe hizo hela, akishaziweka mfukoni, kwanza waangalie namba yake. Nasikia nadhani mwambie Mpinga, kuna baadhi ya polisi wa traffic wameanza kutoa hizo namba. Anakaa barabarani, kama hana namba, sisi tunamhesabu ni mhalifu, sio polisi. Ili akifanya kosa lolote vijana asiweze kutambulika. Lakini la pili, baadhi ya polisi ambao sio waaminifu wanachukua ile koti la linalo reflect mwangaza, wanalivaa, anaficha ile namba, kwa sababu anajua hata akifanya kitu chochote yule anayemfanyia hataweza kujua ni nani, polisi gani amefanya jambo lipi, ili aweze kuripoti. Naambia vijana, wana rais mzuri sana, wana rais aliyemteua Augustino Lyatonga Mrema, asikilize shida zao, atatue matatizo yao, wasikubali kuwa watumwa katika nchi yao.
Ikiwa sheria ya paroli itazingatiwa na kutekelezwa kwa kiwango kinachofaa, malengo ya kupunguza gharama za uendeshaji wa magereza zitapungua, huku msongamano wa wafungwa ukiisha. Jamii itaweza kunufaika iwapo wafungwa watakaostahili kupewa shughuli nyingine nje ya magereza watahusika kutekeleza kazi za jamii, huku wakijutia makosa yao na kutothubutu kuyarudia. Niliyekuandalia habari uchambuzi, Angela Matayo, Mlimani TV, elimu kwanza.